Saa hii sasa ni marehemu. Kwa hivyo huyu mtoto hana shida yoyote, hakosi mtu, lakini tuna wajamaa hapa vijana walimpata tu kwa njia hapa kwa barabara karibu kwa kanisa ya Salvation Army, wakamshika na kuanza kumpika mpaka akasirai. Sasa alikuja kwa hii nyumba kama hata afikiri chochote, ako tu kwa hali ya mahututi, wakampeleka Webuye. Saa hii sasa ni marehemu, amekufa.
Kwa sababu dada yangu tena walinyongea tu hapo, na tukaita maaskari, na mimi ni wakakuja wenyewe wakapepa. Kufika huko kupima, na wanasema ati ako na alisa, ako amekunywa pombe kweli, na ikawa tu hivyo, na alikuwa amefunjika mkono, alikuwa amefunjika mguu, amefunjia hapa.
Ni watu ya hii kijiji wanaendelea kumaliza hii boma. Ni uchungu sana, ni uchungu. Tunaomba serikali ijaribu kutusaidia.
Vifo vinaendelea kupatikana kwa sababu ya kuuawa kwa watu ambao wanauawa kiholela. Serikali yetu tafadhali, tumekosea mahali, hata nikiwa ndani, kwa sababu mimi pia nalinda usalama wa watu, na sisi hatujapewa silaha ya kutembea usiku. Kwa hivyo tunataka tupate patrol. Sehemu hii iko Kabuyefwe, ambapo Kabuyefwe na Mbakalo ndio zinatengeneza division moja. Kwa hivyo nataka tuungane na chifu wa pande hii Mr. Kennedy, na chifu wa pande hiyo Mr. Joseph Nyongesa, na chifu wa Mbakalo, tupate ya kwamba tumepata kitu kizuri ambacho ni ya usalama. Hawa watoto ni watoto wa janga ambao wanakata watu, na ukipeleka huko kesho yake mtoto huyu atarudishwa ako nyumbani, ati hakuna ushahidi na amepika mtu. Sasa wewe utatembea namna gani usiku na watu ili ushahidi upatikane?
Sasa wachukue ushukani watusaidie, sisi tunaenda wapi? Hii boma yetu sasa, huyo alikuwa amepaki tu huyo wape pekee, mtoto wetu, na ni wa kijana. Papa alikufa, mama yake akakufa, koko yake akakufa, kuka yake akakufa. Sasa alikuwa tu ni huyo huyo huyo. Sasa saa hii tumemaliza.
Kuna watu ambao pia bado hatujawatambua walienda wakachoma nyumba za wale washukiwa ambao wanadhaniwa kwamba ndio waliompika yule kijana marehemu Murekefu. Na ripoti kutufikia ilichelewa kiasi, hatukupata ripoti kwa wakati. Na mchana huu nimeambiwa na mzee wa mtaa wa sehemu hiyo kwamba hicho kitendo kilikuwa kimefanyika, na ambapo sikuwa nimejulishwa, hata OCS wa area pia hakuwa amejulishwa, lakini nimefuatilia nikapata kwamba ni ukweli na nimemjulisha OCS wa Mbakalo. Kwa hivyo kuna uchunguzi ambao unaendelea ili tubainishe ni nini ambacho kiliendelea. Kwa wakati huu nataka niwasihi wananchi wao watulivu, waelewe ya kwamba tumepata ripoti na kwamba tunashughulikia hiyo ripoti kuona ya kwamba wale ambao walihusika na mauaji ya marehemu Murekefu wananaswa na hayo mauaji. Kwa hivyo naomba wananchi wawe watulivu, tuachie sheria, serikali yenyewe ifuate mkondo ambao utafaa ili tupate kubainisha ni nani ambao walihusika na kifo cha Murekefu.